Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza fashion nzuri ya kuwasaidia wale wenye makovu yoyote aina yote yale mwilini na madoa sugu. Na hii inaweza ikakusaidia vizuri kabisa kuwa na rangi moja ya mwili kama hivi na mtazamo mzuri. Basi kitu cha kwanza kufanya, utachukua kiazi mbatata ama kiazi mviringo ama tunaita viazi vya chipsi, tunavifahamu karibu wengi. Basi utakichukua unakiosha. Baada ya kukiosha kama hivi, unaanza kukimenya sasa. Menya kiazi chako, ondoa maganda yale ya juu yote vizuri kabisa katika hali ya usafi, kwa sababu inakwenda kutumika katika ngozi ya mwili. Kwa hivyo utamenya kiazi chako namna hiyo. Usiogope, fasho hii ina uwezo wa kukufanya uwe na mtazamo mzuri na ngozi yako kuwa na rangi nzuri, mwili unakuwa na rangi moja na inakuwa soft. Lakini pia pale ambapo unaona umetumia kitu labda hakijakusaidia au kukuletea matokeo mazuri kama mtu mwingine, bado hupaswi kukata tamaa, kwa sababu ngozi zetu hazifanani. Unatafuta tiba nyingine ambayo inaweza ikakufaa pia, kwa sababu yawezekana imemsaidia mwingine na wewe ikawa haijakusaidia, bado una uwezo wa kuangalia aina nyingine. Nimetoa tiba nyingi sana, lakini hii ni nzuri, naamini inaweza ikakusaidia. Basi baada ya kumenya kiazi chetu kama hivyo, tumeshatoa maganda yote namna hiyo, unakichukua unakiosha, unakisuuza tena ili kuondoa kama kuna uchafu mwingine ambao umebaki. Haya, tayari nimeshakisuuza, ndo hiki hapa tayari. Baada ya hapa sasa mimi ninakichukua ninakikata, nakikata kipande, ingawa sio lazima ukate, ila mimi nakata ili kiweze kunisaidia katika ushikaji wakati wa kukisaga, kwa sababu kinachofuatia hapa sasa hivi ni kusaga. Haya, baada ya hapo chukua sasa chombo chako cha kusagia. Mimi nimeamua nichukue hiki kwa sababu kuna hii sehemu ya kusagia hii. Kwa hiyo ukisaga hapa inakuwa ni ndogo ndogo sana, ni kama vile umeshasaga katika blender. Kwa hivyo wewe uamuzi wako, unaweza ukasaga kwenye blender ama kama una chombo ambacho kinafanana kama hivi, kina sehemu ambayo unaweza ukasaga ikatoka laini kabisa, soft. Kwa hiyo tunasaga. Haya, unasaga mpaka pale ambapo unaona umepata kiwango ambacho umeridhika nacho. Mimi ninaona hapa nimepata kiasi cha kijiko kimoja na zaidi, kwa hivyo naona inatosha. Haya, kiazi changu hiki hapa sasa, umeona jinsi kinavyofanana, ni laini kabisa, laini sana, yani imekuwa soft kama vile nimesaga katika blender. Kwa hivyo baada ya kusaga hivyo sasa, unachukua sasa chombo chako ambacho ulikuwa umekiandaa kwa ajili ya kutengeneza hii tiba yako. Kama hivyo, utapima sasa vile viazi kijiko kimoja tu kinatosha. Kama ni uso, kama utatumia kwenye uso peke yake, basi hiki kijiko kimoja kinatosha. Lakini kama unatumia na sehemu nyingine ya mwili, utakuwa umeongeza kiwango cha viazi. Kwa hivyo utaweka kama hivyo, hakuna haja ya kukichuja. Unachukua sukari kama hivyo, umeona nimeweka nusu kijiko. Kama viazi ni kijiko kimoja, sukari hata nusu kijiko tu inatosha. Lakini hata ukiweka kijiko kimoja pia bado inatosha. Haya, baada ya hapo unachanganya, una mix kama hivyo. Unachanganya kama hivyo. Hii inasaidia sana kuondoa makovu. Kiazi kina kazi kubwa sana kwenye kuondoa makovu. Lakini pia kama mtu ana chunusi, unaweza ukaongeza ndimu ama limao hapa maji ya ndimu kidogo sana, kama nusu kijiko tu ama limao unaweza ukaongeza hapo, lakini kama hauna chunusi ni makovu tu, basi unaweza ukatumia tu hivi ilivyo. Baada ya hapo sasa ndo unachukua ule mchanganyiko wako sasa, kama hivi umeona ulivyo laini, unachukua sasa unapaka sehemu yenye tatizo, kama ni uso ama ni katika mwili, unapaka kama vile unasugua hivi, unasugua sugua sugua kwa muda wa dakika 5 nzima, unasugua unasugua unasugua. Baada ya hapo unasuuza, utajisuuza. Baada ya kusugua vile, unakaa nayo kwanza katika mwili ama katika uso, unaiacha kwa muda wa lisali moja. Baada ya lisali moja hiyo, unachukua maji ya vuguvugu, maji ya kawaida ya baridi, unajisuuza sasa, unajisafisha. Basi kwa maji tu inatosha. Basi fasho yetu ndo hii hapo tayari, iko tayari. Ninakukaribisha kama wewe ni mgeni wa chaneli yangu, bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele hapo, bonyeza ili upate notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wakati. Asante na kwa heri.